Amsha TV, karibuni kwenye kipindi kingine cha afya. Leo somo la leo linazungumza kwa nini kuna umuhimu wa kufanya uchunguzi kabla ya kutumia dawa. Kwa nini kuna umuhimu wa kufanya uchunguzi kabla ya kutumia dawa? Kumbuka kwamba neno dawa maana yake ni sumu. Ili iwe dawa maana yake ni sumu, ni kemikali ambayo imehakikishwa. Sasa sizungumzi dawa aina gani, kama dawa za kienyeji, dawa za hospitali, lakini ninachozungumza leo nazungumza umuhimu wa kucheki afya kabla ya kutumia dawa. Kumbuka hizi dawa tunazokunywa mara nyingi zinaingia kwa njia ya kinywa, zingine zinapita kwa njia ya ngozi, zingine kwa njia ya hewa, zinaenda kwenye damu, na zinapokwenda kwenye damu zinakwenda kwenye tumbo, na zingine zinabaki kwenye tumbo, zingine zinaondoka kwenye tumbo zinaenda kwenye maini au kwenye utumbo au kwenye figo. Na wakati fulani zinaishia kwenye figo, zingine zinaishia kwenye njia ya mkojo. Kumbuka ili dawa iitwe dawa lazima iwe sumu. Sasa mwili wetu una wadudu. Aina gani ya wadudu wakati fulani unaweza usijue. Antibiotic. Antibiotic ni aina ya dawa ambayo inatibu bakteria. Leo hii watu wengi wamekuwa wakipata dalili yote anakimbia kunywa dawa antibiotic. Matokeo yake nini? Hii sumu inaenda kuangamiza kila aina ya adui, kila aina ya mdudu ndani ya mwili, hata wale wadudu ambao wamebaki kwa ajili ya kulinda afya zetu. Kwa maana hiyo tunahitaji kupima kujua aina gani ya mdudu yuko ndani ya mwili ili tumtibu ipasavyo. Lakini tunapokunywa dawa bila matibabu, bila vipimo, inaweza kutuletea shida, maambukizi makubwa sana na tukawa na hali mbaya sana. Jambo la pili, kutengeneza usugu wa dawa. Tujaribu sana kuepuka kutumia dawa bila vipimo, kwa sababu usugu wa dawa ukitokea ugonjwa hauwezi kupona. Na jambo la tatu, madhara makubwa ya sumu ya hizi dawa. Kumbuka nimekwambia dawa nyingi zinaleta madhara. Unaweza kupata shida ya figo, tatizo la maini, tatizo la ubongo na vitu kama kawaida. Na jambo la mwisho, kudhoofika. Kumbuka hizi dawa pia zinatuathiri. Kwa unaweza ukadhoofika kwa sababu ya sumu ya dawa. Tujitenge, tujenge utaratibu wa kwenda kupima afya zetu kabla ya kutumia dawa. Asante sana.